Kwetu, si ndio? Si ni ya MCA alimletea 7000 and he's abusing us and calling us hyenas. Tumesema tumekubali hii ofisi wako, mofisi wako wataamuka mapema, watakula wewe, wakutafune na wakumeze. Please, let's restore our dignity. Nasema KCC farmers have been paid for 5 months. I hear they want to buy it. We are saying no. KCC ilikufa wakati ya Moi. When Kibaki came to power, he revived new KCC under Eliud Matua Mai na ikasimama. Hawa watu wanataka wakulima wakasirike, watoroke, wanunue KCC kwa yao. We'll say no. These people wamenunua De La Rue. De La Rue ni ile kampuni ya kutengeneza pesa, na tunafikiria wanataka kutengeneza pesa ya campaign, then kutakuwa na inflation. You know what Moi did in 1992 wakati ya note ilikuwa inaitwa Jirongo? He printed money and then there was inflation that almost brought the economy of this country down. I have been told some, unajua sasa wazungu wameanza kunitafuta, wanasema ile mtu wa kusema ukweli ni Riggy G, mkitaka tusaidike tafuta yeye. Sasa juzi hapa Nanyuki iko askari wanaitwa Johnny, iko program inaitwa Batuk. Hao watu ya Ruto, mtu anaitwa Nelson Koech na Ruto mwenyewe wakademand 3 billion ndio hii wazungu so that they can renew their contract waendelee kukaa pale. Wazungu wakataa. They decided to relocate to Tanzania. But then they love Kenya. So they wondered who can bring this matter to public attention. Akaambiwa kwa hii Kenya ile mtu anaaminiwa na watu, akisema kitu watu wanajua ni ukweli. Wakiambiwa hii mtu anaitwa Riggy G, if he tells you your wife is pregnant, go and buy diapers na waanze kujipanga, si ndio? So hii wazungu wakanitafuta, wakanieleza we were to lose 500 jobs and the economy of Nanyuki imeshikiliwa na hiyo wazungu wa Uingereza. We would have lost Nanyuki. And these are my people. So when hii wazungu waliniambia, nikaambiwa, nikaongea hiyo maneno. Immediately I spoke, Ruto akaitana, akaambia sign that contract, hiyo kitu iendelee. So we have saved Nanyuki. Na Nanyuki yetu itasimama. Mimi nitaendelea kusema ukweli. Nataka kuuliza wazungu wote wako na shida wanitafute. Sasa wazungu wamenitafuta kutoka Jerumani. Contract ya kuprint pesa ya Kenya when De La Rue ilifungwa ilipatiwa some German company. For the last 4 months they have not brought any currency to the central bank because wanaambiwa hiyo pesa inakujaga Nairobi. They are being told to deliver the money to Mombasa because iko pesa imekuwa printed over and above what the central bank has asked. Na hiyo pesa ni ya uchaguzi. Those Germans have refused. They have refused. Wanasukumwa sana na deputy governor wa central bank anaitwa Susan Koech that they should bring the money to the port of Mombasa so that some of the money can be taken aside. And the Germans have said no. Najua hii wazungu much as walituhangaisha hapa, pia ni watu waungwana. They are very credible people. So we are asking William Ruto, please stop forcing the Germans to offload currency in Mombasa. Let the currency come to Nairobi and it be documented that inaenda vile imeagizwa na central bank. We don't want you to divert money for your campaign because that will cause inflation in the country. I think ameona hii De La Rue because imefunguliwa juzi, it might take time. Na vile amenyolewa pale Ol Kalou, he needs more money. Pale Kalou imetumia karibu 16 billion. Projects 14.5 billion, cash 1.5. Sasa tumehesabu pale kura moja ile amepata moja ni milioni 3 kura moja. Sasa kwa hii kura ya Kenya, if he spends 1.5 billion in every constituency out of 290, we are talking almost 400 billion. He'll have to print money because that money is not available. So we want to tell the Germans, please stay firm.
Don't divert our currency to Mombasa. Take the currency to the central bank in Nairobi the way it's supposed to be done. Na hiyo maneno tutaendelea kuzungumza, si ndio? Finally, people are not foolish. You can cheat some people sometime, but you cannot cheat all the people all the time. Huyu my former boss alidanganya sisi yote, akaleta kitu inaitwa Hustler versus Dynasty.